Ni raia wa nchi ya Burundi wakimshangilia kwa furaha rais wa nchi hiyo Piere Nkurunzinza wakati akionyesha ujuzi wake wa kucheza mpira katika moja ya viwanja huko nchini Burundi. Furaha hii ya raia wa Burundi kumuona rais wao akifanya kile anachokipenda iliyeyuka ghafla na kuwa vilio na maandamano yasiyokwisha katika nchi ya Burundi mara tu ya rais huyo alipotangaza kugombea muhula wa tatu nchini humo. Hii ni hali ilivyokuwa nchini Burundi mara baada ya Nkurunzinza kutangaza rasmi azma yake ya kushiriki kwa mara nyingine katika uchaguzi mkuu ujao nchini humo, licha ya kuendelea upinzani wa kila upande ndani na nje ya nchi hiyo wa kumtaka asifanye hivyo. Nkurunzinza alitangaza azma yake hiyo huku akipingwa vikali nchini humo na wananchi wake ambao walikuwa wanaandamana kila uchao, huku upande wake Nkurunzinza akiyaita maandamano hayo ni uasi na kwamba atayamaliza. Wakati wananchi wakiandamana, wapinzani wakipinga vikali Nkurunzinza kugombea muhula wa tatu, Nkurunzinza alitoa amri ya kuandaliwa mazingira bora kwa ajili ya kufanyika uchaguzi nchini humo. Hali ya amani ikatoweka nchini Burundi, huku raia wengi wa nchi hiyo wakikimbia ardhi yao waliozoea, ambapo takriban wakimbizi 28,000 waliripotiwa kukimbia nchi jirani za Tanzania na Rwanda.
Naona amani kule hakuna, juu watu wako wanakimbia, wanafunzi hatusomi tena, wanafunzi kuko wenyewe tunakaa nyumbani, amani hakuna. Njoo yenyewe ilitumana mimi tunakuja huku.
Wakiona hali hii, wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikutana jijini Dar es Salaam Mei 13 mwaka huu katika mkutano wa dharura ulikuwa umepangwa kuamua hatima ya Rais Piere Nkurunzinza, huku lengo kuu lilikuwa ni kujadili hali ya amani wakati wa kuelekea uchaguzi nchini humo. Na ndiyo hapo zikaja taarifa za kupinduliwa kwa Rais Nkurunzinza, lakini yeye akiwa Tanzania, huku jina lilotajwa kufanya mapinduzi hayo ni Godefroid Niyombare. Godefroid Niyombare akatangaza kufunga mipaka ya Burundi ili kuzuia Nkurunzinza kuingia nchini humo. Taarifa za wapi yupo Nkurunzinza zikawa tena kitendawili, huku akihusishwa kuwepo Tanzania ama Uganda. Wakati taarifa hizo zikijiri, kundi la wanajeshi wanaomuunga mkono Nkurunzinza wakaripotiwa kuwa wangali wanadhibiti ikulu na kituo cha redio cha taifa cha AFP, huku msemaji wa rais akipinga tangazo la mapinduzi nchini humo. Siku mbili baada ya kutangazwa kuwepo kwa mapinduzi dhidi ya Rais Nkurunzinza wa Burundi, hatimaye jaribio hilo likazimwa na wanajeshi watiifu wa Nkurunzinza, na Nkurunzinza akarejea Burundi kwa kishindo akipokelewa kwa shangwe, jambo ambalo pia lilishangaza na kuonekana kama Burundi imegawanyika kutokana na wengine kufurahia akirudi na wengine walikuwa wakifurahia kupinduliwa kwake. Kurejea kwa Nkurunzinza kulileta chapuo jipya la harakati za uchaguzi nchini humo, huku baadhi ya nchi za jamii ya kimataifa zikionekana kumpinga waziwazi, lakini yeye hakurudi nyuma katika swala hilo. Na hatimaye uchaguzi kafanyika nchini Burundi, ambapo wapinzani walisusia na kuita mabavu, lakini ikawa ni ushindi kwa Nkurunzinza na serikali yake.
Jisikia nafurahi sana tena sana kwa kuwa hii ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunasubiria na hamu kubwa sana ya kwamba sisi Warundi tunapenda nchi yetu, na kama unapenda nchi yako lazima uionyeshe maslahi ya nchi yako kwa kuitetea, kwa kuchagua wale viongozi watakao kuongoza kwa moyo wako na uona wapenda pia.
Kushinda kwa Nkurunzinza hakuzuia jamii ya kimataifa, hususan Rais wa Marekani Barack Obama alipoitembelea Afrika akitokea Kenya kuelekea Ethiopia, kukemea viongozi ambao wanaopenda kuongoza nchi kwa mihula mitatu na kusisitiza hakuna aliye juu ya sheria.
Let me be honest with you, I do not understand this. I am in my second term.
Ngoja niwe mwazi. Binafsi silielewi hili.
It has been an extraordinary privilege for me to serve as President of the United States.
Niko katika muhula wangu wa pili na imekuwa nafasi ya pekee kabisa kuwa rais wa Marekani.
I cannot imagine a greater honor or a more interesting
Hii ni heshima kubwa sana na kazi niliyonayo. Naipenda sana kazi yangu, lakini kwa mujibu wa katiba siwezi kuwania nafasi hii tena.
I love my work. But under our Constitution, I cannot run again.
Ninaweza kugombea tena na ni rais mwenye mvuto mkubwa, na kama ningegombea naamini ningeshinda, lakini siwezi.
I can't run again.
Kuna mengi ninaweza kufanya ili Marekani isonge mbele, lakini kuna sheria na hakuna yeyote aliye juu ya sheria, hata kama ni rais.
I actually think I'm a pretty good president. I think if I ran, I could win. But I can't. But the law is the law. And no one person is above the law, not even the president.
Kauli za Obama na wengine ndio hasa zinawezekana zimechochea kuapishwa kwa haraka kwa Rais Piere Nkurunzinza, tofauti na ilivyopangwa hapo awali, kwani sasa Piere Nkurunzinza ni rais rasmi wa Burundi kwa kipindi cha tatu. Matarajio ya wengi kwa Nkurunzinza ni kuweza kurudisha amani iliyopotea nchini mwake kutokana tu na tangazo lake la kugombea kwa muhula wa tatu. Huenda furaha hii ikarejea tena. Hilo ndilo litakuwa tarajio kubwa la wanaburundi kwa sasa. Mimi ni Abdallah Kurwa wa Mlimani TV, elimu kwanza.